Na mtazamaji, na kwenye ulingo wa spoti ni kwa kongamano la kwanza la wakufunzi na wasimamizi wa mchezo wa mazoezi ya mwili humo nchini limeanza leo, ambapo washiriki wanaelimishwa kuhusu masuala ya lishe bora kwa wanamichezo. Kwenye semina hiyo ya juma moja, Daktari Janet Chumba ambaye ni mhadhiri wa masomo ya kimwili na michezo katika Chuo Kikuu cha Nairobi aliwaelimisha wakufunzi hao kuhusu umuhimu wa lishe bora na jinsi ya kuwafahamisha wanamichezo wao kuhusu jinsi ya lishe bora inavyoweza kujumuishwa na michezo.
Jitihada za kuelewa kwa kina vidokezo vya lishe bora miongoni mwa wanamichezo wa mazoezi ya mwili, semina ambayo inadhamiriwa kusaidia katika ufahamu wa lishe bora michezoni na faida ya maji mwilini inaendelea hapa jijini Nairobi.
Nutrition and sports will always go hand in hand. You must have a good nutrition for you to get good results in your fitness training. For you to get positive feedback of positive results in your fitness, you must have gotten a good nutrition.
Mafunzo hayo pia yanahusu umuhimu wa kunywa maji kabla na baada ya mazoezi. Ufahamu wa lishe sahihi michezoni husaidia katika uendelezaji wa mbinu bora za mafunzo, mazoezi na utendaji mzuri miongoni mwa wanamichezo wa mazoezi ya mwili.
All trainers that work with clients should be certified, should be know exactly what they're doing, because it's about the goals of the clients and more importantly, it's about their health.
Semina hiyo inawaelimisha washiriki kuhusu anatomia ya michezo, uchambuzi wa mazoezi.
Look for information about nutrition. There are things trainers tell clients not to do or what to do, which are not true. So if you consult with the expert, I think we'll get the right kind of information.
Na sayansi ya mafunzo, huku washiriki wakijipatia vyeti baada ya semina hiyo kukamilika Jumamosi hii.